Ni wiki ambayo Yesu wakati huu yuko kwenye mawazo, nimkomboeje huyu mwanadamu? Kipindi kama hiki hakikuwa kizuri. Kipindi hiki hakikuwa chakula. Kipindi hiki hakikuwa cha kufurahi kwake Yesu. Ninakitazama kipindi hiki kama ni cha maana sana kwenye maisha yetu. Kanisa, haleluya. Wana wa Yehova nasema haleluya. Tunaotamani kwenda mbinguni, haleluya. Tunaomgoja Yesu, haleluya. Kwa sababu ni siku yetu ya kwanza tunayofungua, niseme maneno kidogo ambayo baba pale alikuwa anasema. Uko mstari mmoja ambao ni ule wa 12. Ule mstari wa 12. Naomba mmoja asome ule mstari wa 12. Niueleze kidogo, tuende kwenye kichwa cha somo letu na tuendelee. Sijui mwenzangu unaeleweje ili tuishi kwa kiasi. Na mara nyingi tumepeleka neno hili kiasi mahali ambapo sipo. Hebu naomba jamani, mimi wakati mwingine natamani sana kujua wazo la mtu mwingine. Na mimi huwa ninakaa shamba kuliko mwenzangu nayekaa mjini. Hebu naomba nisaidie neno kiasi manake nini? Twende mbio mbio. Ndiyo dada.
Neno kiasi ni uwezo wa kujicontrol mwenyewe, yaani ule uwezo wa kufanya mambo pasipo kupitiliza. Yamkini wewe ni mfanyabiashara na kuna muda wa ibada, kuna muda wa kuja kumwabudu Bwana. Uwe na uwezo wa kupanga ratiba, biashara zako zisije zikara muda wa Mungu. Uwe na uwezo wa kujicontrol mwenyewe kiufupi.
Okay. Ni maswali yanayoleta itiko, Waswahili wanasema neno kiasi. Mimi kwa kweli mtu hajawahi kukosea maswali yangu. Nilikuwa nasimama na wanafunzi wakati nafundisha Bible school. Nilikuwa nawafundisha watu wenye umri mkubwa, wakubwa kabisa. Hata angepata kwa vile ambavyo amepata, sikuwahi kumwekea kosa hata kama amekosea. Maana kwa wastani kwenye shule mtu akiwa chini ya 50 ameferi. Lakini sasa kwa nini umpatishe tabu hata kama amekosa yote? Umwandikie sifuri, kesho hatakuja. We mwandikie umepata 49. Kule unaelewa ameferi, lakini mwandikie 49 na kesho atakuja, atamuonyesha na mke wake kwamba mimi napata paka 49, lakini ninayejua ameferi ni mimi. Na wewe usiogope majibu, usitasema umeferi. Mwingine nani anasema neno kiasi maana yake hivi? Mpe yule kaka pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Kwa mimi ninavyoelewa neno kiasi ni kwamba kama kitu unafanya usizidishe, usipunguze.
Ndio.
Yaani uwe level, yani sawa.
Level.
Level.
Sawa, mpaka naweka na mkono namna ile.
Yeah.
Yaani hii ndo maana ya Kiswahili kilichoko Tanzania. Lakini nitaka nijibu kidogo katika hayo. Maanake kama unaiba uibe kidogo, usizidishe. Kama unazini usizini sana, usizidishe. Uwe una balance. Ndo maana ya majibu yenu. Hebu tusiingie tu kwa mambo mengine. Hapana, kama unakasirika, kasirika kidogo kidogo. Una balance. Wengine wameshazingizia hapo. Mpaka watu wanajitamkia wanasema, usifikiri kwa sababu ni mlokole. Biblia inasema uwe na kiasi. Usiwe kama vile mjinga. Hebu nijibu kibiblia ninavyoielewa maana ya hili neno, tofauti na vile ambavyo wewe inawezekana unaelewa. Ndio maana nilikuwa natamani nijue mawazo ya wengine wananieleweje. Kanisa, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa ninaogopa, yani nataka kusema maana ya neno hili kibiblia. Kwa nini Paulo alisema maneno haya? Kwa nini anamuonya Tito? Kwa nini anamwambia maneno haya? Yalikuwa maneno mazito sana. Paka pale mwisho anasema kemea, karipia, onya. Sasa unafikiri kwenye neno hilo lilikuwa linasema uweke balance? Naam.
Umechelewa rafiki yangu. Nataka kujibu mimi kibiblia. Niliwabembeleza tu, ulikuwa wapi? Wanyakyusa wanasema keti ile. Sasa sijui ni nani nimtolee mfano, sio mzuri. Naam. Nani nimtolee mfano, sio mzuri, lakini binti uko tayari? Sio mzuri, njoo. Sasa nimlete na mwanaume mvulana mwingine. Naomba usimame uliokuwa unanijibu. Huyu hapa aliyekuwa anajibu. Njoo mwenyewe hapa. Njoo. Sio mzuri mfano huu, huyu ndo amejitoa mhanga. Tunatamani kulielewa neno kiasi. Amen. Kibiblia. Sio kwenye Viswahili vile ambavyo wameandika tunasema kibiblia. Mama, una mchumba? Umeolewa? Yes. Kaka, bado. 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 Hebu siku wakati labda mko kwenye uchumba, ukakaribishwa kwa wakwe. Mchumba wako akakukaribisha kwa wakwe. Lakini bahati mbaya, ila sio zuri jamani. Niseme tu eti okay. Umeenda kwa wakwe mwanangu, bado haujaolewa. Umefika kule kwa wakwe, baba mkwe yuko hapa, mama mkwe yuko hapa, mchumba wako mko hapa. Yaani kumbe usiku ulikula vibaya, tumbo likaharibika. Alafu nataka tumbo lilipoharibika likajaa gesi. Alafu mnacheka, kumbe mnanielewa eti. Alafu unataka kufanya, tumbo limejaa gesi. Mnanielewa vizuri eti? Na wewe jiseme mwenyewe ulipokuwa na uchumba, tumbo limejaa, sio kwa huyu tena, nimemsimamisha tu. Yaani unataka kufanya. Unafanyeje mwanangu? Mchumba yuko hapa, ndo unatambulishwa. Mama mkwe yuko hapa, baba mkwe yuko hapa, mmekaa sebuleni, ndo unatambulishwa, tumbo limeharibika. Unafanyeje? Mama eti naomba udhuru wa kutoka mara moja. Sijajua majibu yako. Ataomba udhuru, yani anaomba kwa mwenzake, labda mchumba, anasema nitoke nje mara moja. Wakati haujabanwa iko hali fulani inakuwa ngumu hata kunyenyuka. Sio unaenda kuhalisha, hapana. Nimesema tumbo limejaa gesi. Waswahili wakekeringa bakajapo tunataka kupumua. Unafanyeje? Tunazungumza neno kiasi. Usije ukaliona tu jepesi jepesi. Unafanyeje mwanangu? Unatoka nje, utakuwa na nguvu ya kutoka nje? Naam. Unafanyeje?
Nitajiachia tu.
Atajiachia. Kwa baba mkwe na mama mkwe atajiachia. Atajiachia. Kaka, utaleta gumzo mwanangu. Utaleta kigugumizi. Kaka, unafanyeje? Bado haujaoa lakini umeenda kwa wakwe. Hivyo ndo unatambulishwa. Anasema huyu ndiye mchumba wangu, ndiye atakuwa mume wangu. Lakini hali hiyo mbaya ikaja. Ye. Unafanyeje?
Mimi kama mimi, cha kwanza nikiona hali yangu haiko poa, yani haiko sawa, nitamwomba mwenzangu tuahirishe kidogo, labda tuvute hata siku za mbele angalau ndo tuende.
Ndio. Sawa. Yaani umefika kwa wakwe, mmekaa. Mnaahirisha wakati mmekuwepo pale. Mmekaa.
Kwa kweli hapo hata mwenye sitokuwa na namna.
Unafanyeje? Ndo swali langu. Au na wewe unajiachia tu?
Kujiachia ngumu.
Ngumu kujiachia. Ndo nasema unafanyeje?
Yaani
Mama mchungaji, umefikiri jinsi gani ungefanya uko kwa wakwe?
Kwa green hamjaoana. Ukijiachia unaacha nini pale? Watasema nini? Watasema ndo atakuwa mke wako huyu, hatuheshimu huyu, amepiga kubwa huyu kwa wakwe. Lakini mimi ninavyoelewa, ili usiaibike, ili usimwaibishe mchumba, ili usimwaibishe mama mkwe, ili usiaibike kwa baba mkwe, unajibana mpaka unaweka na mguu kama vile unakaa kisho fulani, kumbe wewe huku na shughuli. Mpaka hata kama wanakusemesha anasema mama jambo, nasema jambo jambo, huku wewe una shughuli ya kwako. Wanasema habari za nyumbani, huku nasema nzuri sana, lakini una shughuli moja, ili usimwaibishe mchumba wako, ili usimwaibishe huyu baba huyu, ili na wewe usiaibike, ili usiaibike ukoo wako kule, ili usimwaibishe na baba yako nyumbani, ili usimwaibishe na mama, wasije wakasema kwao ndivyo walivyo. Lazima ujikamue. Wangapi wanasema ndo majibu haya? Hili ndo neno linaloitwa kiasi. Uwe na kiasi. Yaani kwenye ulimwengu huu usidhubutu. Haiko bila kwa bila, usidhubutu kufanya lolote lililo kinyume na Yesu, ili usimwaibishe Yesu, ili usijiaibishe mwenyewe, ili usiliharibishe kanisa. Tutajinyima mpaka tutakapoenda mbinguni. Hata kama una matatizo, hauwezi kufanya kubalance. Washabiki wa mpira wanasema kuna vipindi vingine timu inaenda draw bila bila. Kwa Yesu haiko bila bila, haiko nusu kwa nusu, iko kujinyima, iko kujikamua, iko kukataa, yani ukatae dhambi. Ndio maana pale mwishoni Paulo anasema onya, karipia, kemea. Unafikiri angesema kemea wakati iko kwenye balance? Wangapi wamenielewa? Nilikuwa nazungumza neno kiasi. Kanisa la Mungu, haleluya. Tunaotamani kwenda mbinguni, haleluya.